Hatua tunazochukua kwa madereva wanaokamatwa kwa kupita katika barabara ya mabasi ya mwendo kasi BRT. Mabasi ya mwendo kasi yalianza rasmi kutoa huduma tarehe 10 mwezi wa 5 mwaka 2016. Mabasi hayo yanatoa huduma kwa kutumia barabara maalum iliyotengenezwa kwa ajili ya mabasi hayo. Na barabara ambayo yanatoa huduma bila shaka wote mnajua ni barabara ya Morogoro kuanzia Kimara, katika barabara Kawawa kuanzia Moroko na katika barabara ya Msimbazi kuanzia shule ya Uhuru. Mabasi hayo yanatoa huduma pia katika barabara ya Sokoine kuanzia Kivukoni, yani pale feri. Pamoja na barabara maalum kujengwa kwa ajili ya matumizi ya mabasi hayo, baadhi ya madereva wa vyombo vingine vya moto kama magari binafsi, pikipiki na bajaji wamekuwa wakipita katika barabara hizo na kusababisha ajali kwa kuyagonga mabasi hayo ya mwendo kasi. Kwa mfano, tangu mabasi hayo yameanza kutoa huduma hiyo rasmi tarehe 10 mwezi wa 5 mwaka huu mwaka 2016 hadi tarehe 6 mwezi wa 6, jumla ya ajali 14 zimetokea zikihusisha mabasi ya mwendo kasi na magari binafsi, pikipiki na bajaji. Kati ya ajali hizo, ajali 9 zimetokea mkoa wa kipolisi Kinondoni na kusababisha kifo cha mtoto mdogo aliyekuwa amepakiwa kwenye pikipiki, yeye pamoja na mama yake. Aidha, watu watano wamejeruhiwa kutokana na ajali hizo. Hali kadhalika, ajali 5 zimetokea kwenye mkoa wa kipolisi wa Ilala ambazo zimesababisha majeruhi watano kujeruhiwa na hakuna mtu yeyote amefariki katika ajali ambazo zimetokea mkoa wa kipolisi wa Ilala. Kama mnavyokumbuka, barabara hizi zinapita katika wilaya hizi mbili au mikoa ya kipolisi miwili. Ajali hizi zimesababisha uharibifu wa mabasi ya mwendo kasi na bila shaka mmeona idadi ya magari ambayo yameharibika. Wenzetu wa BRT wanazo idadi kamili. Katika kukabiliana na ajali hizi zinazotokea kwenye mabasi ya mwendo kasi, jeshi la polisi linafanya operation kali ya kuwakamata madereva wote wa vyombo vya moto wanaopita kwenye barabara za mabasi hayo. Katika operation iliyofanyika kuanzia tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka huu mwaka 2016 hadi tarehe 6 mwezi wa 6 mwaka huu mwaka 2016, jumla ya madereva 54 wamekamatwa. Kati ya hao madereva 33 wamekamatwa katika njia ya BRT mkoa wa kipolisi wa Kinondoni, bodaboda wakiwa ni 29 kwa huko Kinondoni, na madereva magari binafsi ni 4. Aidha, madereva 21 wamekamatwa katika njia ya BRT mkoa wa kipolisi Ilala, na madereva wa bodaboda wakiwa ni 19 na madereva wawili wakiwa ni wa magari binafsi katika mkoa wa kipolisi wa Ilala. Madereva wote hao wamefikishwa mahakamani. Madereva wengine kesi zao zinaendelea mahakamani, zitatajwa. Kumbuka kwamba hatua hizi zinachukuliwa pamoja na madereva wanaokamatwa kwa makosa ya kutanua barabarani. Kwa hiyo sio kashangaa hata dereva anayetanua akapata kifungo cha miezi 6. Tunashuhudia sasa hivi hao madereva wawili wa bodaboda wanatumikia kifungo cha miezi 6. Kwa hiyo tuone kwamba ni hatua kali kiasi gani ambazo tunachukua kwa wale ambao wanapita katika njia hii ya BRT. Tunatoa rai kwa madereva wote wa vyombo vya moto kuacha kupita kwenye barabara za mabasi ya mwendo kasi. Hatua kali zitaendelea kuchukuliwa dhidi yao. Hakutakuwepo na kulipa faini. Wote watakaokamatwa watawekwa mahabusu wakati utaratibu wa kuwafikisha mahakamani unafanyika. Maana tumegundua tukiwapa dhamana wakati mwingine wanakimbia. Kwa tutahakikisha kwamba wanakaa mahabusu kwa ajili ya kupelekwa siku ya pili mahakamani. Aidha, watapigwa picha wakiwa wameshikilia kibao walichokamatwa, kazi zao, kosa walilotenda, tarehe na muda, na hii ni kwa ajili ya kumbukumbu zetu wenyewe katika jeshi la polisi kuhakikisha kwamba watakapofanya kosa la pili, hata kama alishafungwa miezi 6, lakini akifanya tena, huo utakuwa ushahidi tosha kwamba alishawahi kufanya kosa la aina hiyo. Kwa hiyo sasa hapo nafikiri adhabu itakuwa kubwa zaidi. Ili kuepuka adha hiyo, madereva wote wa vyombo vya moto wanaaswa kuacha kabisa kupita kwenye barabara hiyo ya mabasi ya mwendo kasi. Ieleweke kwamba barabara hiyo au barabara hizo imetengenezwa maalum kwa ajili ya mabasi hayo tu na sio kwa ajili ya vyombo vingine vya moto.